Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapendwa Waislamu popote pale mulipo, kwa kweli kuna mambo hayanyamaziki, yani huwezi ukanyamaza. Ni mambo yanayokuweka kwenye mtihani mzito. Ni aidha wewe uwe ni mu'min ama usiwe mu'min. Jambo lenyewe ndugu zangu ni kwa yoyote anayefuatilizia akhbar. Ndugu zetu Gaza, hali ni ngumu. Ndugu zetu waangamizwa, wauawa. Kutokea jana na leo ni zaidi ya watu 200 na tayari wameshazikwa, majuruhi hawajulikaniwi idadi yake. Wanauawa ndugu zangu, wazee kwa vijana, wanawake, watoto wadogo, innocent. Wana dhambi gani wamefanya hawa? Mauaji haya yanatendeka na dunia nzima wanashuhudia, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zetu hawa hawajui kufunga, hawajui kufuturu. Baba na mama hawajui watoto wao wako wapi, watoto hawajui wazee wao wako wapi. Jamani, haya yanaendelea na Waislamu tuko 2 billion, bilioni 2 Waislamu. Mwadhani hivi kweli sisi hatutaulizwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kuwa sisi ni ndugu inamaanisha nini? Innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini ni ndugu. Mmoja katika alama za kuthibitisha undugu wetu ni kuwa na hamu na yale yanayotendeka kwa ndugu zetu Waislamu, ili tuweze kuwasaidia kujua habari zao, tuweze kuwasaidia kwa njia yoyote tunaoweza kuwasaidia. Lakini Waislamu tumenyamaza kimya. Maabiri zile ambazo ni njia za kuvuka vyakula zimefungwa. Hawa ni wanadamu, hatusikii zile haki za wanadamu, vyama vya haki za kibinadamu, yani kama kwamba hawa ni wanyama, bal afadhali wanyama. Utaona kuna vyama hushughulikia wanyama. Lakini la kushangaza zaidi ni kwamba Waislamu bilioni 2 tumeshindwa sisi kuwakomboa ndugu zetu na kuwasaidia ndugu zetu. Kisha sisi twajiita Waislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, Muislamu ni ndugu ya Muislamu, hafai kumwachilia, hafai kumsalimisha kwa adui, hafai kumuacha. Sisi leo tumewaacha ndugu zetu. Najua kuna watu sasa hivi labda wanakereka na wanapata tabu na wanaumwa, lakini hawana la kufanya. Mimi nasema Muislamu hasemi hana la kufanya. Ni mara ngapi umewakumbuka kwa dua khalis inayotoka moyoni, ukimwambia Mola wako, ya Rabbi, mimi sina uwezo, sina silaha, sina uwezo wa kwenda, sina mali ya kuwapa, lakini ya Rabb, nawaombea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, waletee ndugu zetu hawa nusra unaoijua wewe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa nguvu zako. Wangapi kati yetu wamekuwa na hiyo hamu? Wallahi, la kusikitisha, hata misikiti yetu ni kama kwamba zile damu zao tunazoziona, damu tukufu zile zinazomwagwa bila ya hatia, tumezizoea, tunaona kama damu za paka tu au za wanyama wengine, yani kama ya kawaida. Hakuna dua katika misikiti, hakuna harakati zozote zinazofanywa. Jukumu letu kama umma, wallahi, sisi ni kuwasaidia hawa. Kila mtu awasaidie kwa kile anachoweza, hata kwa kugoma kutumia bidhaa za maadui pia ni moja katika kuwasaidia ndugu zetu hawa. Tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi uliojaa kheri na baraka. Nataka tu uzingatie, hebu wewe jiweke mahali ya ndugu zetu hawa. Wewe wafikiri hivi tunavyofanya sisi, kuwanyamazia huku, tusiwaulize, tusizungumze chochote kuhusu habari kama hii, hili jambo haliwezi kutuzungukia sisi. Kesho tutamlilia nani sisi? Yaani kama kwamba hakuna chochote kinachoendelea. Ndugu zangu, hawa ni ndugu zetu.
Wajibu wetu sisi kila mmoja kwa awezalo, tuone harakati za kuwakusanyia vyakula, na alal aqali ibaki ni tauia, kueleza watu wajue kinachoendelea na kuwahimiza maimamu msikitini watu waombe, familia majumbani watu wawaombe, watoto wetu tuwafundishe kwamba wale ndugu zao waombee dua, ili ibaki. Manake hasara ni yetu sisi, sio wao. Wao ikiwa watauawa, wataonewa kwa ajili ya kutetea dini ya Mwenyezi Mungu na hukuk zao, ardhi zao, heshima zao, wao watapata shahada. Lakini sisi tutamwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao tumeshindwa hata kuinua mikono kuombea dua au hata kuzungumza pia kwamba kinachoendelea ni kitendo cha kinyama na dhulma wanaofanyiwa ndugu zetu hao wanyonge. Mimi mwito wangu ni kwa Waislamu wote wanaonisikiliza, wanaofahamu hii lugha ninayozungumza, usijitoe ukaona kwamba wewe hutoulizwa ama huhusiki na hili. Madamu wewe ni Muislamu, hili ni lako, hili la kuhusu, na Mungu atakwenda kukuuliza ulikuwa alal akali ulikuwa na hisia zipi? Hal wewe uliumwa? Ipo siku uliinua mikono ukaomba dua kwa dhati kuwaombea ndugu zako kwa kuwa huna la kufanya. Umwambie Allah, mimi ni mnyonge, mimi sina la kufanya, sina chochote cha kuwapelekea, sina mali, sina chochote, lakini ya Rabbi na kuomba, yani unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wape nusra hao ndugu zetu. Tusiwasahau hasatan katika mwezi mtukufu Ramadhani na kumi la mwisho hili, tuwaombeeni Mwenyezi Mungu kwa ikhlas, ili Mwenyezi Mungu awape nusra. Inatosha kuwa imebaki kwenye akili zetu kwamba hawa ni ndugu zetu, na utasikitika yale ambayo yanawafikia. La kusikitisha ni kwamba baadhi yetu sisi ni kama kwamba hili jambo halituhusu, lakini mwenye kufuatilizia habari, wallahi hili jambo laumiza. Jiweke nafasi ya mmoja wao ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan, hawana cha kufuturu, watoto kwa mikono, mabomu juu ya vichwa vyao, watu wanakufa, hawana mahali pa kuwazika, hospitali hakuna. Jamani, jiwekeni kwenye nafasi ya watu kama hawa, mutahisi. Wallahi mimi nasema hata kama huna imani, una ule ubinadamu, utahisi kwamba kweli ndugu zetu hawa wapo sehemu nzito na utaumwa. Mimi nawakumbusha na najikumbusha nafsi yangu, tusiwasahau ndugu zetu japo kwa dua. Wala sisemi japo kwa dua kwamba mimi naitweza dua kuwa ni ndogo, hapana. Dua ni kubwa kubwa sana tena, na ndio tunaoiweza. Basi tusidharau dua, tuombeeni Mwenyezi Mungu, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitikia maombi yetu na ikawa ni sababu ya ndugu zetu hawa kufarijika. Twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nguvu zake na utukufu wake ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, kwenye siku 10 bora la mwisho hili, Mwenyezi Mungu awaletee faraja ndugu zetu hawa. Mwenyezi Mungu awatolee njia anaoijua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zetu hawa wafarijike na wao wapate amani, waweze kumaliza siku hizi 10 kwa amani na kwa salama na kwa furaha, na waswali Idi na watu kama wanavyoswali na watoto wao, na wao wafurahi. Ya Rabbal Alamin, twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awahurumie, maana hawana mwingine hawa isipokuwa ni wewe Allah Azza wa Jalla. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala majumbani mwetu, misikitini mwetu, na Mwenyezi Mungu ataitikia dua zetu biidhnihi wa karamihi, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallama tasliman kathira. Mimi yangu ni hayo, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.